Sisi tumefika hapa kwa kijiji yenu na tumekuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima, si ndio? Tumesema kama serikali ya Kenya, stima isiwe starehe ya wadosi. Stima iwe haki ya kila Mkenya, si ndio? Na ndio mmeona leo tumefikia nyinyi hapa katika kijiji yenu ya Lukhumbi. Sasa kwa hii kijiji yenu hapa, si ndio? Nimeambiwa muko na familia karibu 93 na tumetoa pesa milioni 8 kuwawekea stima. Sasa mnisikize vizuri. Hii stima tutafikisha kwa nyumba ya kila mtu bila malipo yoyote. Sawa? Haijalishi kama nyumba yako ni ya mawe, kama nyumba yako ni ya matope, kama ni ya mabati, hatujali, bora ni nyumba, tutakuwekea stima. Si ndio? Si wewe utajipanga polepole. Lakini sasa sikizeni tena. Sasa tukishakuwekea stima, si ndio? Ile bill, si nimewaambia hakuna kulipa, lakini bill ya mwezi. Wewe unafikiri nani atakulipia? Si wewe utajilipia mwenyewe ile ya mwezi. Na wacha niwaambie, hiyo bill ni kidogo kuliko ile unatumia kwa mafuta taa. Unasikia? Sasa niko bei ya chini. So na wewe unaweza kucharge simu, mtu asikupeleke tena huko kusema uende ucharge simu. Sasa unaweza kucharge simu nyumbani, si ndio? Na unaweza kufanya ile kazi ingine yote pale nyumbani. Na hii maneno ya stima tunazungusha hii Kakamega yote. Leo tumekuja kuanzisha kazi hiyo hapa, kwa sababu hii Kakamega vile tumeunganisha stima kwa mama huyu, sasa watu wa Kakamega 35,000 tutawawekea stima vile tumewekea huyu mama na vile tutawawekea katika kijiji hii. Mumesikia? Watu 35,000 tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 na laki 9 kwa sababu tunataka wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Kakamega isiwachwe nyuma. Ama nyinyi watu wa Lukhumbi mlikuwa mnataka kijiji yenu ibaki nyuma? Si tunatembea pamoja?